Crazy Rocket now available on PMBet.
Anakuja kuhutubia taifa juu ya kile kitu kinachoendelea kwenye masuala mbalimbali ya michezo. Mabululu, kwa afya, umependeza kaka.
Poa. Fresh. Nashukuru sana kaka.
Ela huwezi ukapendeza kama una mtee.
Ila
Mmeanza sasa kunipaka mafuta.
Ni kweli.
Ni mgongo wa chupa.
Nilipata nafasi ya kuongea na ndugu yako Mwarabu Nasir Alfani, nikasema kama kitu umekizungumza wewe basi hana shaka Watanzania wote wanatakiwa kukufuatilia wewe katika kile unachokizungumza. Kweli kaka?
Nadhani Nasir ananijua vizuri. Tumefanya kazi pamoja karibu miaka 3, kwa hiyo ananifahamu vizuri. Kwa hiyo kama amezungumza hivyo napokea.
Hansi, tupo katika dirisha la usajili, miongoni mwa vipindi ambavyo watu wengi sana wanatamani kujua kipi ambacho kinaenda kutokea mbeleni, na tunaona miongoni mwa habari ambazo tunazipata kupitia kwako ni zile ambazo watu wanakuwa wanashtuka sana, pengine labda ni kutokana na ile ambayo anakusogelea mapema kabla ya watu wengi. Tukizungumzia kwanza dirisha la usajili sokoni kwa timu zetu mbili hapa Tanzania, Simba na Yanga, ni kweli tayari wameshaingia chimbo na washamalizana na baadhi ya nyota ambao wanahusudiwa kwao?
Yeah, nadhani timu zote ziko sokoni. Kuna ambaye alitangulia sokoni tayari amesajili wachezaji kama watano hivi, ambaye ni Yanga. Tunajua Mamadou Doumbia, I mean Mohamed Doumbia, Celestine Ecua yuko pale, ameongezeka Musa Bala Conte, lakini kuna Casemiro yule Mzanzibari, kuna center back mwingine sio anaitwa Abdunini yule, alitoka JKU.
Yeah.
Kwa hiyo wapo wachezaji watano na bado wanaendelea na usajili. Simba naye alikuwa na vikao vya kuwekana sawa kwa maana ya management, si ndio? Kamati ya usajili imevunjwa, amekuja mwenyekiti mwingine wa usajili sasa hivi Try Again, ameondoka Magori, si ndio? Wanasajili. Kuna majina ambayo yanatajwa mpaka sasa hivi. Akina Wilson Nangu tunajua watacheza Simba, si ndio? Kuna center back Mnigeria anaitwa Nyaa, umeona? Lakini pia kuna John Bosco Chindo, MVP wa Cameroon msimu uliopita. Kwa majina ni mengi sana ambayo yanatajwa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram wa Sauli wa Usajili na Hans Rafael, kabla ya posti ya kuthibitisha kwamba Musa Bala Conte anacheza Young Africans, nyuma uliandika kwamba yuko karibu kusaini dili na Simba na wanamtumia Musa Kamara. Simba walikuwa mawapi ikiwa wao ndio walikuwa karibu?
Walitaka kulipa pesa mara mbili, installment. Yaani ile ambayo walikuwa wanataka Sfaxien, Simba alitaka kuilipa mara mbili kwa awamu mbili.
Nusu nusu.
Yanga wakalipa kwa pamoja, kapita naye shwa
Kwa hiyo deal done kwa upande wa Young Africa.
mapema Jumamosi asubuhi.
Ni miongoni mwa wachezaji wa namna gani na pengine anaenda kuongeza mchango gani kwa kikosi cha Young Africa?
Kitu ambacho kilikosekana Yanga kwa muda tangu aondoke Yannick Bangala, Yanga hawajafanikiwa kupata defensive midfielder pure. Bala Conte ni natural number 6.
Ndio.
Mtu ambaye atasimama akailinda defense yote afu akawaacha kina Ecua, kina Dumbia, kina Mudathiri waende kuenjoy mbele zaidi.
Kwa hiyo ni nguvu kubwa sana kwa Yanga.
Of course ni mchezaji mzuri. Tunajua Aucho umri umesogea. You see, kwa uwezo ukamtegemea kwa asilimia 100 hata kama watabaki naye, mchezaji ambaye wanatarajia kumpa game 10, 15 za msimu. Hizi nyingine zilizobaki nani anacheza? Lazima uwe na mchezaji ambaye yuko fresh. Ndio unampata Musa Bala Conte.
Sawa.
Lakini pia kwenye hilo hilo swala la usajili, kupitia ukurasa wako pia wasajili na Hans umeandika kuhusu Leonel Ateba Mbida na mwenzie Deborah Fernandez Mavambo ambaye mwanzo wa msimu alionekana yuko bora.
Mavambo.
Kwa nini project ya Simba ilikuwa inaonekana muda mrefu na kuwepo kwa vijana au baadhi ya vijana wanaondoka?
Simba unajua wana shida moja. Shida ya Simba sio kusajili. Wanasajili akina nani? Mashabiki wengi wa Simba ukiwaambia hii kitu hawaelewi, lakini wakumbuka wamekosa ubingwa misimu 4 mfululizo. Lazima wakae chini waangalie kwa nini tunakosa ubingwa. Shida ya kwanza ya Simba, wanaosajili ndo wale wale ambao wamefeli misimu 4 mfululizo. Na utakuta watu wana shift. Leo wanasajili Try Again, kesho Magori. Magori akifeli msimu ujao wanamwambia Try Again. Try Again akifeli kesho kutwa wanamwambia Magori. Kinachofanyika ni kubadilishana. Rotation inafanyika, watu wana rotate tu pale.
Ndio.
Lakini ndo wale wale ambao wamefeli madirisha karibu 8 yaliyopita. Kwa kuna ubongo ambao unakosekana Simba mpaka sasa hivi. Au sure inafua ubongo umepatikana kuelekea msimu ujao.
Utasajili wachezaji 14 hapo, watu watapiga kelele, watashangilia. Are they good enough kwenda kumatch na kile ambacho wanafanya Yanga na Azam?
Na tunaona tukiangalia hata namna ambavyo wameshaanza kuachana na wale ambao walikuwa nao, hii inadhihirisha kwamba ni wanaenda kufanya maboresho makubwa, pengine yanajirudia kama waliofanya msimu huu.
Mi Simba ile nikitazama inahitaji wachezaji watano top. Sio 10, 12, 13.
Watano.
Shida yetu sisi Bongo tunataka Yanga akitambulisha saa 12, Simba saa 7. Wanashindana, nani kasajili wengi? Quality. Sajili wachezaji watano. Simba wanahitaji center back mmoja matata. Simba wanahitaji kupata box to box midfielder. Simba wanahitaji namba 10 atakayechezesha timu upande wa juu. Simba wanahitaji namba 9. Mbwa mwitu kwenye box. Simba wanahitaji winga ambaye ni versatile, cheza kushoto na kulia. Wachezaji watano top wa kigeni. Ile Simba msimu ujao mnatafutana. Tunashangaa viongozi wanaenda wasajili 18 au 18 ni wawili tu watakubali au mmoja. Wengine msimu ukiisha wananyoa. Wanatumia pesa za timu hovyo. Hawapendi kuambiwa ukweli Simba. Lakini ndio kinachowatafuna mpaka sasa hivi. Mo anatoa pesa. Kama msimu uliopita Mo amesema ametumia bilioni 7 kusajili.
Ndiyo.
Hiyo bilioni 7 mimi ukinipa nasajili wachezaji top 7 wa kuleta ubingwa Simba.
Wakupe tu jukumu hilo wewe kama wewe, na unaweza ukaifanya Simba ikawa bora.
Mimi sitaki kusema mimi kama mimi, lakini mimi ninavyoona na kwa IQ yangu niliyokuwa nayo, najua wapi Simba wanateleza. Na najua kwamba pale nafanya hivi nafanya hivi mambo yanasimama.
Sasa umetuthibitishia Joshua Budo Mutale anaendelea kusalia Simba. Lipo la kiufundi ambalo pengine ameliona Mwalimu Fadlu kwa Joshua Budo Mutale?
So far Budo Mutale anabaki Simba, labda kitokee chochote. Lakini Budo Mutale anabaki kwa sababu ya ile performance yake alionyesha mwishoni mwa msimu. Kumbuka mechi ya finali, unaweza ukamwambia Budo ni man of the match. So kile kilibadilisha mawazo yote ya wana Simba. Kwa wameamua kumpa nafasi nyingine. Unless wapate mchezaji mwenye quality zaidi dirisha hili. You see. Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo za uhakika, Budo is here to stay.
Kwenye mechi ya dabi, mechi ya mwisho, Mwalimu Fadlu alisema atakaa chini aangalie namna ambavyo uongozi na yeye malengo yake yako sawa. Sajili ambazo umezisikia ni zile anazozitaka Mwalimu Fadlu?
Anazozitaka Fadlu, kuna wachezaji top target za kwake, lakini Simba bado hawajawasajili. Musa Bala Conte top target, nimezungumza naye mpaka kwa njia ya simu, video, hajamsajili. Kuna wachezaji wawili wako Bravos ya Angola. Center back wao mmoja anaitwa, jina limenitoka kidogo, ni left sided center back, top target ya Simba msimu huu. Kaondoka ameenda Ureno.
Wameshindwana. Ansi, lakini ulituthibitishia kwamba Wilson Nangu kutoka JKT naye pia tayari amekwisha malizana na Simba Sports Club. Ni unaona pengine labda ni usajili bora kwa upande wa Simba na kuna pengine wanaliona hilo jicho ambalo la marekebisho kama ambavyo unazungumza hapo.
Nangu ni kijana ambaye ana uwezo, miaka 23, bado ni mdogo. Anaweza kucheza kama left sided center back, anaweza akacheza pia kama left back. Kwa hiyo unapata mchezaji ambaye ni versatile, anacheza maeneo yote ya kushoto kama defender. Kwa age yake, mchezaji local, addition nzuri sana kwa Simba. Mchezaji mzuri kwa Simba.
Uliwahi kuzungumza kuhusu Mohamed Hussein, mkataba wake ambao umeisha tayari na Simba Sports Club. Ukasema Young Africans wapo kwenye rada zao, lakini itabidi waende Misri kwenye mazungumzo na Zimbwe Junior. Mpaka sasa hujaripoti chochote kuhusu Mohamed Hussein. Hakuna kinachoendelea.
Nadhani habari nimeripoti jana Jumapili. Zimbwe ni free agent, hajaongeza mkataba.
Bado na Simba.
Mchezaji ukiwa free agent means unaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Of course Yanga wameingilia kati, wanafanya naye mazungumzo. Kama watakubaliana means watampelekea mkataba Misri asign. Utasikia watu wanamtambulisha.
Akienda Yanga kuna kitu anakwenda kuongeza Zimbwe?
Top fullback ambaye tuko naye. Kiwa na Zimbwe haina haja ya kuwa hata na Boka. Boka si injury muda wote rafiki yangu. Kwani uongo? Boka anaumia, anavunjika muda wote.
Kwa hiyo Yanga wanamhitaji pia Mohamed Hussein.
Ukiwa na Zimbwe umepata upgrade ya Boka. Huo ndo ukweli. Issue itakuja labda kwenye umri na nini, lakini kwangu mimi ukiniuliza, Zimbwe kwa sasa ni mchezaji ambaye ungetamani kuwa naye. Sure.
Kwa Feisal Salum ambaye hujaripoti pia mpaka sasa, tuendelee kusubiri.
Kwamba
Vipi kwa Feisal Salum ambaye una muda hujaripoti habari yake kupitia ukurasa wako wa Sajili na Hans, tuendelee kusubiri?
endelea kusubiri.
Ansi, usajili waga mara zote wanaongeza nguvu ama waboreshe nguvu iliyokuwepo, walete ya juu zaidi kwa ajili ya kumchallenge yule ambaye yupo. Umemzungumzia Balla Conte hapa ambaye tunamwona Khalid Aucho bado yuko kwenye ubora mzuri na mara zote tunaona hata kuna michezo ambayo anakuwa akiibeba. Kwako utofauti wa wachezaji hawa wawili ni upi?
Aucho ni tunasema ni deep lying playmaker. Ni mtu ambaye anaichezesha timu kuanzia chini. Aucho ni mzuri akiwa na mpira mguuni sana sana, lakini majukumu ya kiulinzi anampa shida. Hawezi kutembea vertical na horizontal kufanya kazi chafu, kupiga vigingi, kuzama, kufanya tackling, hafanyi hivyo vitu. Moussa Balla Conte ni pure DM, anafanya kazi zote chafu kama unavyomuona Kagoma type, Mohamed Damaro, Kondo Moussa Balla Conte.
Kwa hiyo tofauti ni mkubwa sana ikiwepo pale.
Kitaalamu tunasema Aucho ni orchestrator. You see? And then tunampata Moussa Balla Conte ni pure DM, defensive midfielder. Kama unavyokuwa unamuona Bangala, umeona? Huko kiulaya Ulaya kama Rodri, kama Casemiro, pure number 6. Ndo Moussa Balla Conte.
Okay.
Umethibitisha kuwa tayari yuko Young Africans. Hivi karibuni Young Africans kumekuwa kidogo, licha ya kuwa wanapata magoli mengi, mastrika wao wamekuwa wanakosa nafasi pengine ambazo walikuwa wanaweza kupata magoli mengi zaidi. Utofauti wa Ecua na hao mastrika ambao waliopita ni upi? Pengine anakwenda kuongeza nini?
Nadhani ni mchezaji ambaye amekuwa second top scorer. Ni aina mchezaji ambaye ata assist na kuscore magoli. Hafungi tu. So namba zake msimu uliopita magoli 15, assist 12. Kahusika kwenye magoli 27. Mungu akupe nini? Bado umri mdogo. Unamsaini aje hapo kumpa changamoto Dube. Aje kumpa changamoto Mzize. Unahitaji competition. Of course ya kuwa anakupa hicho kitu.
Kulikuwa na tetesi pia za Coulibaly kushuka kwenye ligi ya Tanzania, haswa Simba walikuwa wanasema wanamuhusudu sana. Imeishia wapi dili lao ama tayari wamekwisha malizana?
Sulemani Coulibaly.
Yeah.
Unajua mimi nimeona watu wengi wanabisha kwamba Coulibaly hakufika. Coulibaly amekuja Dar es Salaam kumalizana na Simba. Huo ndo ukweli.
Alikuja hadi Tanzania.
Hadi Dar. Kilichotokea walishindwana kwenye ofa. Coulibaly alikuwa na ofa mbili, ana ofa ya Simba na ofa ya Sweden.
Ndio.
Vanimo. Amekuja hapa, kila alichokidemand hawajampa, kakipata Sweden. Sisi hatuwezi kujilinganisha na Sweden. Afu bado yule ni mdogo kiumri. Kwa hiyo ukienda Sweden una chance ya kugrow zaidi kuliko Simba na Yanga. Kwa kaona bora mimi niondoke zangu niende.
Ndio.
Mimi nimemfollow Sulemani Coulibaly, si ndio?
Ndio.
Kwa nataka niwatafutie hapa alichoposti Insta story akiwa Dar.
Alivyokuja Dar kwenye mazungumzo na Simba.
Alikuwepo Dar. Na Insta story mwenyewe pia alipost kwamba yuko Dar.
Hiki ndo kinachowaangushaga pengine viongozi wa Simba katika kumalizana na wachezaji ambao mara nyingi tunaona na tetesi inasema wanaanzaga kwao.
Tumeona mfano Pacome, Azizi, Max waliwataka wao wa kwanza, Mohamed Damaro. Simba ndo alikuwa top target msimu uliopita, Damaro huyo namuona. Singida wakapita naye shwa. Shida ya Simba, machaguo yao ya kwanza wanashindwa kukamilisha. Wanakuja kuchukua machaguo ya tatu na ya nne. Ndio maana wamekosa ubingwa misimu minne. Hawataki kuambiwa ukweli, lakini kuna watu wa Simba ambao wanajua mpira, wanaelewa wanazungumza nini.
Kipi kifanyike Simba pengine kwenye hizi dili zao ziwe zinakamilika?
Binafsi mimi sioni kitakachobadilika kama viongozi ndo hao hao
Unazungumza ambao wanasimamia wenye mamlaka kabisa.
wanaosimamia usajili Simba. Wana rotate, anatoka huyu anarudi huyu msimu huyu, yani wana shift. Wamefeli madirisha nani? Sioni cha tofauti. Sioni.
Kwa kuna haja ya kuja wengine ambao wenye machaguo mazuri zaidi.
Yaani Simba kabla ya kusajili wachezaji walitakiwa kusajili viongozi wapya.
Usajili uanzie ndani.
Okay.
Lakini kila mwisho wa msimu utasikia rais wa heshima anasema nitazungumza na wanasimba, tulieni. Msimu unaanza kapa. Msimu unaisha, wanasimba kuweni na subira. Mara utasikia huyu katolewa nafasi hii, ndo wale wale watendaji. Msimu unaisha vile vile. Msimu wa 4 huu.
Ndio. Na
So far gap lililokuwepo baina ya Simba na Yanga ni kubwa. Kubwa kweli kweli. Kubwa. Viongozi wa Simba wanatakiwa kuwa makini.
kiubora wa timu zao ama kiuongozi?
Uongozi na ubora wamezidiwa Simba.
Ndio.
Hata wao wanakiri. Baada ya kufungwa dabi mbona wamekiri? Simba wenyewe wamekiri. Kwa hiyo bana, sasa hivi tukisikia tunacheza na Yanga tunatamani kukimbia.
Kupitia
Huo ndo ukweli.
maneno mashabiki lakini.
Sasa mashabiki si ndo wenye mpira wao au? Wewe unaona Simba na Yanga ni sawa sasa hivi?
Kiubora havifanani, ndio maana wanashindwa kwa wapinzani wao.
Ndo hivyo. Sisi tumemaliza.
Lakini unavyoangalia Hansi, namna ambavyo tetesi zinavyokufikia na namna ambavyo unaona wanavyoendesha na dirisha lao la usajili, unaona wakienda kutimiza yale ahadi yao ya kwamba msimu unaokuja unaenda kuwa msimu wa tofauti kwao, pengine wakachukua hata ubingwa, unaona wakiwa na kombe hata moja tofauti na kutoka patupu kama msimu huu.
Tusubiri sajili zikamilike. Watambulishe wachezaji. Sisi tu usajili ukikamilika tutajua, tutaripoti. Tusubiri tuangalie sajili watakazozifanya. Lakini kwa sasa Simba ni kama Manchester United. Timu yangu mimi nayoipenda.
Na uliandika hivyo
Mimi ni mashabiki wa Manchester. Lakini leo hivi leo mimi nitatoka hapa shabiki wa Manchester, nitajilinganisha na Arsenal.
hata Chelsea.
Nitajilinganisha na Chelsea. Nitajilinganisha na PSG. Kwa nini? Wako makini kwenye usajili. Wewe una Zirkzee, una Højlund, unataka ukashindane na Dembele na Kvaratskhelia. Unasikia Gyökeres anatua pale. Kwa sasa Simba ni kama Manchester United. Huo ndo ukweli. Shida ya Manchester hawana pesa. Wana hela. Lakini hela wanaendaga kusajili akina nani?
Uongozi.
Ndo wanachokifanya Simba.
Yanga ametoa ahadi ya kuwa bingwa mbele ya Simba hii zaidi ya hata ya safari hii alivyofanya. Una imani na kauli yao hiyo ya kwamba pengine tunaona wakiendelea kuwa mabingwa na mabingwa zaidi na zaidi kama Simba hawajafanya mabadiliko yote?
Kwa uongozi huu wa Simba, narudia tena. Uongozi huu wa Simba ninauona. Huu Yanga anachukua ubingwa hata misimu 10. Nakwambia ukweli.
Mara 10.
Nakwambia ukweli. Hawa wanaoroteti leo wanasajili huyu, msimu ujao wanamwambia wewe kaa pembeni umefeli, anarudi yule. Wanaroteti wenyewe pale pale.
Ansi Simba ina pande mbili. Upande wa wanachama ambao kiongozi wao ni mwenyekiti wa mwekezaji na upande huu wa wanachama.
Lakini
Unazungumza shida ipo kwenye uongozi. Upande upi una shida?
viongozi,
Wa upande upi?
kwani wanachama si wanaenda uwanjani au? Kazi yao ni kusapoti, kulipia viingilio, wananunua jezi, wafanye nini? Wenye mpini ndo wanaozingua. Nimetolea mfano wa Manchester, hujanielewa? Mashabiki wanaingia uwanjani kila siku. Lakini kuna watu wanaitwa Glazers family wako juu pale.
Na watoki.
Vichwa box.
Wamesema watoki.
Sijui.